Naitwa Charles Machali, ni muumini wa Africa Inland Church, tuko pastorate ya AIC Majengo. Ni kanisa letu la pili kuzaliwa katika makanisa ya AIC Kahama. Kwa kweli maandalizi kama unavyoona ya maandalizi yetu ya kuiandaa diocese yako tayari. Ukiangalia makanisa kama hili kanisa bora la Majengo, itamuinua Mungu. Kwa hiyo sisi tunasubiri maamuzi ya Baba Askofu Bugota, Dayosisi ya Shinyanga. Aturuhusu kwa haraka kwa sababu uhitaji tulionao aangalie. Tunahitaji sana diocese kwa haraka. Yaani tunapozungumza haraka tunamaanisha tunaomba diocese ya Kahama iteuliwe haraka kwa sababu maandalizi kama unaona mtumishi, watu kama hawa wanafanya mambo makubwa. Leo na kesho kutwa unawapeleka slow slow, pole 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 pole. Hii baadaye inaleta shida, lakini ukiwapeleka tu haraka wanapotaka, na umoja wa kanisa unakuwepo ni mkubwa, mashirikiano ya kuinua kanisa yanakuwa na nguvu, upendo na kila namna na utoaji watu watafanya, kwa sababu ule utayari na muda walioutumia kwa muda mfupi, mambo yamefanyika kwa wakati mfupi. Nikizungumzia Kahama hapa, Kahama tuna pastoresi 9, lakini pia tuna pastoresi teule ziko 6 hapa hapa mjini. Ni local church 6 ambazo tumeziandaa kuwa pastoreti. Na Baba Askofu anafahamu kwamba Kahama kuna local church 6 kuwa pastoreti. Zote hizo zina maandalizi ya kuwa diocese. Kwa hiyo mji wetu unajitosheleza. Hapa tu mjini unaona makanisa haya yanavyokwenda kuwa makanisa makubwa yenye utayari, yenye kutenda kazi na kila jambo Mungu anavyotaka. Kwa hiyo tunavyoomba diocese yetu ya Shinyanga iweze kusimama kwenye ule Ukristo, yani kama mabaraza ya juu yalivyoelekeza, na sisi tunasubiri hicho kikifanikiwa tu kwa Baba Askofu wetu Shinyanga kutubariki, basi sisi tuko tayari. Na kama unavyoona kama tayari gari la kwanza lipo, bado magari mawili. Sasa tunataka nini Kristo? Kwa hiyo tunaomba watu wafanye kama viongozi tuliowaamini na kanisa liliwaamini kwamba Kahama iandaliwe kuwa diocese. Kahama iko tayari, hata kesho inaweza kuwa diocese, maana gari la kwanza lipo, bado gari mbili. Ni nini mtumishi kinahitajika? Tunawaomba wao kama viongozi wetu watubariki kwa mujibu wa katiba yetu inavyotaka. Ndivyo tunachokisubiri. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa Mchungaji James Magashi, mchungaji wa pastoreti ya Kahama mjini hapa Nyihogo. Mshukuru Mungu toka tumefika hapa tunaendelea na kazi ya Bwana, na kwa kadri tunapoendelea kama ambavyo unaona Mungu ametubariki, tumepata usafiri, gari ya mchungaji wa pastoreti ya Kahama mjini, tunaendelea nayo kwa utukufu wa Bwana. Hatujakomea hapo, bado tunaendelea na majukumu mengine, bado kuna majengo mengine ambayo tunatarajia nayo kuyamaliza, kuyajenga. Tuko na hostel yetu, bado tuko na shule ambayo nao kimsingi tunatarajia kuimaliza mapema ikiwezekana mwaka ujao. Kwa upande mwingine, tunapenda kumshukuru Mungu pia kwa sababu Kahama ni dayosisi pendekezwa. Kwa sababu hiyo bado tunaendelea na taratibu ambazo zitatusaidia kukutana na wadau mbalimbali wa kanisa kanda yetu ya Kahama, na tunatarajia kwamba vikao vya sinodi vitakavyokaa mwezi huu wa 11 Shinyanga na baadaye vikao vya utendaji Mwanza, na natarajia kwamba vitatoa tamko rasmi kwa habari ya dayosisi ya Kahama. Kwa upande wetu tuko vizuri, tunaendelea kujipanga vizuri, tunatazamia mara tu baada ya tamko hilo tutaanza na kujenga ofisi ya askofu na mambo mengine yataendelea. Mwisho wa siku kila kitu kiwe tayari, ili baadaye itakapokuwa imekubalika na kuzinduliwa kila kitu kiwe kimekamilika kwa utukufu wa Bwana. Bwana wabarikini sana, karibuni Kahama.